BAKWATA ni chombo cha Waislamu. Ikitokea BAKWATA haitimizi wajibu wake kwenye kipindi fulani, waulizwe viongozi waliopo kipindi hicho, isilaumiwe BAKWATA. Tukitaka kuilaumu BAKWATA tutazame katiba yake. Katiba ya BAKWATA inakubali mali za Waislamu ziibiwe? Tupo hapa ndugu zangu, tumealikwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuishukuru Mahakama Kuu ya Tanzania, kuipongeza mahakama kwa kutoa haki kwa Waislamu kama ambavyo inatoa haki na kwa watu wengine. Lakini pili, tuko hapa kwa ajili ya kumshukuru na kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nchi hii ina mihimili mitatu: serikali, bunge na mahakama. Tuna wajibu wa kumpongeza rais. Tunashukuru kwa sababu tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2022 safari iliyoanzwa na Sheikh Salum Hassan Fereji, safari iliyoanzwa na Sheikh Muhammad Salum Bala, safari iliyoanzwa na Sharifu Idrisa Umar Al-Ahdali na timu zao, tarehe 3 mwezi wa 6 2022 sisi tumekwenda kuikamilisha. Kiwa wazungumze na sisi, wakaambiwa Sheikh Kabeke leta mwanasheria na sisi lete mwanasheria tuzungumze. Lakini baadhi yao wakasema ni wasubiri, wana safari ya kwenda Ulaya. Sisi tukasubiri, wanaenda Ujerumani, tukasubiri, siwataji kwa sababu nawalinda pia. Baadaye kiongozi wetu mmoja, mwenyekiti wa halmashauri, aliwafuata baadhi ya viongozi hapa, wakamwambia hilo jambo hawalijui, yaani kitu cha kwako lakini bado unazungushwa. Sisi tukaona bora tuwaambie umma, tuwaite waandishi, tuwaambie Waislamu, tuwatangazie misikitini, tuwaambie jamani, kiwanja chenu mlishashinda toka tarehe 3 mwezi wa 6 2022. Waislamu hao wameitikia, wakasema tunakuja kusikia, utuonyeshe kiwanja chetu. Kwa leo tumewaleta hapa. Jana kulikuwa na mambo mengi, mtapigwa na polisi kwa kujitambua, kwa sababu waliotupa ushindi ni muhimili wa nchi usioingiliwa, ndio muhimili unayotoa haki, na tungewashangaa kutuziwia kwa namna yoyote, wao ndio ungekuwa wamevunja sheria. Nani anatuzuia kufanya ibada? Sisi hapa tuko nyumbani kwetu, yaani hichi kiwanja ni cha BAKWATA. Tungewashangaa sana. Kuna hawa watu wajifanyaga wapelelezi, baadhi yao wengine wapelelezi uchwara, kama ndio uongo uongo tu. Oh, BAKWATA anataka kufanya, BAKWATA inafanyaje mambo ya kisiasa? BAKWATA inafanyaje mambo ya mhemko? BAKWATA, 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 Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Acheni uongo, kama mnatafuta hela za kupeleka peleka habari, pelekeni nzuri na sahihi. Tumefanya subira miezi 9 toka hukumu imetoka, mwezi huu wa 6 tarehe 3 tumetimiza mwaka. Sisi tuliweka tathmini ya bilioni 1 eneo hili, wenzetu wakaweka 500 milioni. Mahakama ikawapa haki wao, ikatunyima sisi. Sisi kwa uungwana wetu tukakubali. Sasa nini kinachofuata? Kutokea sasa natangaza, natoa tamko rasmi, tumefunga mlango wa mazungumzo na jiji katika eneo linaloitwa valuation. Habari ya kwamba eti tunatakiwa watulipe milioni 539, hiyo tumefunga kwa sababu wameshindwa kuitimiza ndani ya siku 90. Jiji tunawapa nafasi ya wiki 2, tunatoa wiki 2 waje tuzungumze kwa bei ya soko. Baada ya wiki 2 tunakaribisha mwekezaji yoyote. Baada ya wiki 2 tunakaribisha mwekezaji yoyote aje tuzungumze kuhusu eneo letu. Nafasi ya kwanza tunawapa jiji. Baada ya mwezi mmoja tunafunga mazungumzo, eneo hili litatumika kwa mahitaji ya taasisi. Tunateseka hapa, atakuwa na ghorofa kubwa hapa liandikwe Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, The Muslim Council of Tanzania, Majlis al-A'la lishughuli al-Islamia bi Tanzania. Fika tarehe 7 ya mwezi wa 7, BAKWATA tunaiomba serikali, kamanda mtafungwa na kusihi, tafadhali kwa hisani yako usidanganywe. Tarehe 7 Yaani tarehe 8 Waislamu wa mkoa wa Mwanza watahamia hapa. Na kwa taarifa yenu tumekwisha andika barua ya kuomba uzio hapa, kwa sababu sheria, sisi tunataka kufuata sheria. Tunaomba jiji kuanzia tarehe ya leo, tunawapa tena wiki 2 watafute eneo la kuweka stendi. Watafute eneo la kuweka stendi. Tumeshawaandikia barua, tuliwaandikia juzi barua ya kuwataka waziambie mamlaka zao. Kuna maneno, unajua ile eneo la stendi linamilikiwa na mamlaka nyingi, TARURA si ta nini ta nini, TAKARE si ta vipi. Sisi tunasema sisi hatujui TAKARE, hatujui TARURA, hatujui nini. Tunamjua mkuu wa wilaya, tunaijua jiji, mkurugenzi wa jiji, tunamjua mkuu wa mkoa. Mamlaka zote ziko chini yao, waziite wazifahamishe. Mwanza haina uhaba, watu wa Igombe washukie.